Magongo inua juu.
If you are unable to walk and stand, lift up your stick.
Inua juu fimbo yako. Inua juu magongo yako.
Lift up your crutches.
Yesu Kristo amenituma.
Jesus Christ has sent me.
Ameisha kuponya saa hii.
He has healed you this minute.
Umepona tayari.
You're healed already.
Inua magongo yako mawili juu au fimbo yako au gongo lako.
Lift up your crutches in your stick.
Kuanzia sasa umepona kwa jina la Yesu.
From this moment, you're healed in the name of Jesus.
Mwili wako, viungo vyako vimepona kwa jina la Yesu.
Your body and your organs are healed in the name of Jesus.
Inua magongo, tembea, njoo.
Lift up your crutches and walk.
Inua fimbo yako kokote ulikotembea, njoo.
Lift up your stick and come.
Anza kutembea.
Start to walk.
Chukua hatua, ninaona magongo kule nyuma.
Take a step.
Tembea, njoo.
Kwa miaka miwili alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Nini imetokea? Aha.
Sasa hivi baada ya maombi anatembea bila gongo.
Tembea, njoo hapa mama. Njoo upande hapa juu. Tembea. Pigia Yesu makofi.
Walk right now.
Nini kimetokea?
Baba miaka 5 alikuwa hawezi kutembea bila fimbo.
Yuko wapi?
Yeye hapo mtume, hapa mtume.
Miaka 5.
Miaka 5 baada ya upako amechukua hatua.
Aha. Njoo hapa, njoo hapa madhabahuni. Imetokea.
Miaka 10 mama alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Aha.
Miguu yake ilikosa nguvu.
Ndio.
Na akawa anatumia hii fimbo.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi amepokea uponyaji.
Aje hapa, aje hapa.
Muujiza.
Nini imetokea?
Huyu baba kwa muda wa miaka 5 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Nini kimetokea?
Leo baada ya maombi anatembea mwenyewe mtume.
Ndio.
Anatembea baada ya maombi leo.
Pigia Yesu makofi.
Muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu miaka 3.5 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia ya magongo mawili. Lakini mara tu baada ya maombi mama huyu anatembea bila magongo.
Nini kimetokea?
Mtume. Baada ya maombi anatembea bila kutumia magongo yote mawili.
Nini kimetokea?
Anatembea bila magongo mtume, na miaka 3 alikuwa anatumia magongo mawili.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine huku.
Nini kimetokea?
Huyu mtoto alikuwa hawezi kutembea toka mwaka jana, upande wako wa hema huku la kutangazia huku.
Simama. Aha.
Alikuwa toka mwaka jana hawezi kutembea, amemaliza form 4 tu hawezi kutembea.
Huyu kijana.
Lakini sasa huyu kijana ndiyo mtume. Amemaliza form 4 alikuwa hawezi kutembea, lakini sasa hivi anatembea mwenyewe na mama yake yuko hapa.
Njoo, njoo. Tembea, njoo. Tembea, tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Apande hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Njoo hapa na mama yake. Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miaka 3 naye alikuwa hawezi kutembea bila ili gongo.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi baba anatembea bila gongo.
Pigia yake.
Mama hapa kwa muda wa miezi 3 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Ndio.
Alipata ajali lakini mara baada ya maombi anatembea.
Njoo mama, inua. Simama, tembea. Haleluya. Huyu mama miaka 10 anatumia hili gongo. Sema amen.
This woman for 10 years was using crutches.
Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe. Ingiza mkono wako pale ulipokuwa unaweka. Tembea vile vile ulikuwa unatembea vile vile, usikosee. Umekuja hivyo. Umekuja na nani?
Na mwanangu yuko pale nyuma.
Yuko wapi? Mwambie mwanangu njoo.
Neema njoo.
Haya, tembea ulikuwa unatembea. Unaweza kaona Yesu mponyaji.
You can see Jesus the healer.
Yesu amekuponya mama.
Jesus
Kila kitu kimekwisha. Simama, muinue, leta hilo gongo. Tembea nifuate. Tembea nifuate. Tembea nifuate. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hutateseka tena.